Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Mtazamaji wa Majanta Online TV, leo nataka nikusogezee moja kati ya stori kubwa ambazo zimetrend sana wiki hii kutoka kwa msanii Dulla Makabila. Wengi tunafahamu ya kwamba msanii Dulla Makabila pamoja na Diamond Platnumz hapo katikati walikuwa wamezinguana hivi, na ishu kubwa nilikuwa Dulla Makabila aliiponda WCB kupitia media. Sasa jamaa baada ya kuona kwamba mambo yake hayaendi kwenye game, ameibuka na kuzua tafrani sana huko mtandaoni kwa kuanza kumwomba msamaha Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram wa Dulla Makabila. Ameanza kwa kumtag Diamond Platnumz akasema, Bigi, ni ukweli usiopingika kwamba nimepoteza mtu muhimu sana kwenye karia yangu ambaye ni wewe, na vita pekee ya kuomba radhi haiendewi na silaha, mikono yangu ipo nyuma. Naomba unisamee sana kaka kwa yote yaliyotokea, nikisema leo nisielezee hisia zangu na jinsi ninavyojisikia baada ya kuwa mbali na wewe na familia nzima ya Wasafi, kisa eti labda nitaonekana najishusha au nina shobo au sijiamini na kipaji changu, nitakuwa najidanganya mwenyewe. Maana ni ukweli usiopingika kwamba Dulla Makabila alikuwa star kabla ya kuwa na Wasafi, na ni ukweli usiopingika kwamba Wasafi ndio walifanya Dulla Makabila awe brand na kutofautiana na wasanii wenzie wa Singeli wote. Naweza nisiwe sehemu ya kihistoria ya mafanikio yako, ila naamini wewe una nafasi kubwa kwenye maisha yangu. Sihitaji kuelezea ni mangapi mazuri uliyafanya kwangu, maana ananitafuta ndani kwa ndani, na wala sitaki kumlaumu mtu wala kusema fulani ndo kaniponza, ila uongo hautaenda mbali kama ukweli kuwa kuna mahali nimeteleza, nahitaji kusamehewa Bigi. Naiomba nafasi hii tena kuwa miongoni mwa wale wanaoamini katika wewe, na naahidi kuwa Dulla mpya ambaye atopelekeshwa tena na miluzi mingi. Naomba unisamee bro, na Wasafi nzima kwa ujumla, naomba mnisamee sana, pia nyinyi ni familia yangu. Akarudia tena kumtag Diamond Platnumz pamoja na crew nzima ya Wasafi akiwemo Babu Tale, Salam CK, Mama Dangote, Uncle Shamte, Rayvanny Mbosso na wasanii kadha wa kadha ambao wanatengeneza kundi kubwa la Wasafi. Baada ya kuandika ujumbe huo, watu wengi walionyesha kushtuka hivi baada ya Dulla Makabila kuandika message nzito sana ambayo imeonyesha hisia zake za ndani kabisa. Sasa baada ya tafrani hiyo, nataka nikupitishe kidogo kwenye baadhi ya comment. Kuna wengine wakaanza kusema kwamba Mwanza Mwanza mshikaji yuko peace sana, kwanza ni blunt, so next time be careful, hata kama ukuta unaufa ila uwezi kuubomoa kwa nguvu. Mwingine akasema nendaga 26 kipaji wewe, mkajirushe na balaa MC. Lakini mwingine akaandika kibaya zaidi, watu walitakiwa watag mwanzoni ndio umewatag mwishoni, yani H Baba na Baba Levo, haha, imeisha mwasa. Mwingine akasema msamee ndugu yetu Diamond Platnumz. Mwingine akasema hana baya huyo, ameshakunjua. Na wengi tunasubiri tuone reaction gani itatokea kutoka kwa msanii huyu Diamond Platnumz. Endelea kusubscribe hapo Majanta Online TV kwa taarifa nyingine mbalimbali ikiwemo za michezo, burudani.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.